Tabora, karibu Toronto.
Madereva wangu au wamiliki wa magari walichogoma ni tozo za ushuru.
Kwa zaidi ya saa 12 sasa, abiria wanaosafiri kutoka manispaa ya Tabora kuelekea katika wilaya mbalimbali mkoani Tabora wamekosa usafiri kufuatia mgomo unaofanywa na wadau wa usafirishaji kwa madai ya kutoridhishwa na halmashauri yao kuwapandishia tozo bila kuwapatia elimu ya kutosha. Boniface Kanoni, Peter Nikodemu na Mustafa Makokwe ni baadhi ya madereva na wamiliki wa magari madogo, wanaeleza sababu ya kugoma kusafirisha abiria ingawa nao wanaathirika kibiashara.
Mgomo wetu unalenga ongezeko la bei ya ushuru.
Kwanza kipato ni kidogo, ukiangalia gari tunazoziendesha ni ndogo, mafuta yako juu sana. Kwa hiyo ukisema ulipe ushuru mara mbili, yani hakuna faida yoyote unaipata sana, itakuwa ni hasara.
Wakasema kwamba sasa ukienda ukirudi unalipia 2,000, ukienda ukirudi unalipia 2,000, kitu ambacho kwetu sisi kulingana na uzalishaji wa hapa kimetuia ugumu na kinatubana.
Ali Funda, Masesa Omari na Haruna Kiola ni miongoni mwa wasafiri, wanaeleza namna walivyoathirika na kadhia hiyo.
Sasa kuja hapa mwanzo asubuhi sijala wala sijafanya lolote, wanasema usafiri hakuna. Jamani, hebu tuhurumieni jamani.
Wanasema kwamba usafiri hamna. Sasa usafiri nauli tu ya kuendea ndo ninayo, ya kurudia Kigwa sina.
Naumia sana kwa kusumbuliwa mpaka dakika hii, usafiri tumekosa, tumeathirika toka asubuhi. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ituhurumie kwa siku ya leo, lao tupate usafiri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wadau wa usafirishaji abiria Gulamu Omari anaeleza jitihada alizofanya, huku mkurugenzi wa manispaa ya Tabora Daktari Peter Maiga Nyanja, mbali na kukiri kupokea malalamiko yao, anafafanua zaidi.
Jitihada zangu, nimejitahidi kufanya mawasiliano na mkuu wa wilaya, nimefanya mawasiliano na mkurugenzi mwenyewe, na mpaka saizi niliahidiwa mkurugenzi anakuja kukutana na wadau, lakini mpaka sasa mkurugenzi hajafika. Sisi tunachoomba kama wadau, hatujakataa kulipa hiyo shilingi 2,000, tutalipa hiyo shilingi 2,000 kwa kutwa. Kwa naomba serikali tutazame kwa hilo.
Changamoto iliyokuwepo ni kwamba kulikuwa na mazoea ya wafanyabiashara katika ulipaji wa tozo ya pale stendi. Kwa hiyo tumewaelekeza namna ambavyo tozo inatakiwa kulipwa, kwamba gari ikijaza ikitoka ni lazima ilipie tozo, na ule ushuru wa tozo za stendi ni kutokana na mtu anavyofanya biashara, ndivyo pia anavyotakiwa kulipa zile tozo. Ile inatofautishwa, ushuru wa stendi ni tofauti na ushuru wa parking fee au wa maegesho ya magari. Maegesho ya magari ndio mtu analipa mara moja, alafu mpaka siku nzima ifanyeje, ipite. Maoni yangu ni kwamba wananchi wa Tabora Manispaa waweze kuzingatia maelekezo ya serikali, lakini waone halmashauri yao kwamba ni muhimu waweze kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya manispaa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.